Wa Sake, Goma, Bunagana, sehemu mbalimbali. Ikiwa unatufuata kwa muda huu, bonyeza kwenye like, comment, pia share katika magrupu tofauti ambazo uko ndani. Ambayo TV tunasema kwamba tutakwenda kujuza kwenye government ambayo imetoka, kumetoka wanamemba 54 ndo imetoka katika government mpya ya Mama Judith Suminwa, na pia katika wanamemba 54 kumetoka pia wanamemba 10 ambao wamerudishwa tena kwenye hii government ya mpya. Sijui wewe kama msikilizaji wa Yambaletu TV unahisi watatumika nini tofauti ya hicho ambacho hawakutumika kwenye government yake Sama Lukonde? Wewe kama msikilizaji wa Yambaletu TV unatarajia nini kwa government mpya? Utuambie kwenye comment. Kwenye kambi ya wakimbizi sehemu kunakoitwa Mugunga, kuna kijana mmoja ambaye amejeruhiwa na masasi ambazo zimekuwa zinapigwa juu. Nikujuze kwamba kila siku baada ya siku wakimbizi kwenye wamekimbilia pia hapo Mugunga Kimashine, masasi ikifika tu usiku masasi zinalia kiolela na hawajui masasi zile zinazopigwa zinatoka na wakina nani. Na kijana mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Luko alikuwa kitandani akipumzika, ila masasi ilikuja ikamwangukia kitandani na alikuwa akipatikana kwenye site ya Samsam, block yake, kwa kuwa huku kuna mablock katika kambi za huko Mugunga, kuna mablock ambazo watu wanakaa ndani, block 63, na kijana huyo alikuwa amekuwa na umri wa miaka 14, lakini mpaka sasa amepata hiyo tatizo na wamemkimbizia. Huo muda wa usiku umekuwa saa 5, saa 6 za usiku hivi, wamemkimbizia kwenye kituo cha afya. Kwamba mengine utakwenda kusikiliza katika taarifa ya habari.
Yambaleto.
Mara tena hujambo. Kwa habari ya afya, sigara inakuwa na hatari ya afya ya binadamu kupita hata kiasi. Utafiti mmoja umeonyesha kwamba sigara moja tu kuivuta inakuwa na hatari kubwa kwa ubongo wa wanawake, na hiyo ndiyo inafasiria sababu gani wanawake wanashindwa kuacha kuvuta sigara umbalimbali na wanaume kulingana na utafiti.
Hiyo ni kwa matokeo ile ndiyo watafiti walifikia katika majifunzo yao mapya walioifanya nchini Sweden. Kazi yao ilionyesha gisi wingi wa nikotini inayokuwa ndani ya tumbaku moja inazuia uzalishaji ya estrogen ambayo ni chembechembe ya mwili ya wanawake ambayo inatolewa na ubongo. Ile inapatikana ndani ya pande ya ubongo inayoitwa thalamus na ambayo inatia mtu katika utumwa wa dawa za kulevya au droge, wanasema watafiti.
Yambaleto.
Na ikiwa na shabaha ya kupiganisha vitendo vya ujeuri wa kijinsia nyakati za kazi za ujenzi wa jengo ya soko ya boda kwenye boda ndogo kati ya DRC na Rwanda, Hospitali El Afrika iliendesha mara tena hii siku ya ine mkutano mwingine kwa manufaa ya malida wa kijamii wa kata la Kahembe na Mapendo na hata viongozi wa mji wa Goma ili kuwahimiza kuhusu kujihusisha kwao ndani ya shughuli za kupambana na ujeuri wa kijinsia na kingono wakati wa kazi hizo. Kama tulivyoeleza kwenye muhtasari ni kwamba petition moja yenye kupinga kushimikwa kwa serikali ya Judith Suminwa inakuwa tayari mbioni. Petition hiyo inakuwa ikisainiwa na kuandikwa nao wanabunge kitaifa wa Maniema ambao wanatamani kuzuia serikali hiyo ishimikwe, kwani kwa mujibu wao jimbo ya Maniema haikuwakilishwa ndani ya serikali hiyo. Habari hiyo imethibitishwa na kusambazwa naye mwandishi habari Simeo Isako wa Maniema anayejulisha kwamba wanabunge wale walianzisha harakati yao ya petition jioni ya jana siku ya nne. Kulingana naye, wanabunge kitaifa wa Maniema wanashutumu pia kwamba serikali yake Suminwa haikuheshimu sheria inayosema kwamba muungano kisiasa yenye kuoroza wanamemba 10, wanabunge 10 inapashwa pata tayari waziri mmoja. Pia wanashutumu ukosefu wa ujuzi na heshima ya katiba nzuri, ya tabia nzuri mwa mawaziri waliotajwa ndani ya serikali hiyo.
Yambaleto.
Jeshi ya Congo FARDC ilizuia shambulizi ya M23 RDF juu ya mji wa Sake asubuhi ya hii, ndivyo ananena mnenaji wake jimboni Kivu ya Kaskazini. Anajulisha kwamba adui alitamani kusogea mbele hadi Sake, ila akazuiliwa kupitia operesheni ya jeshi ambayo ilikuwa pia na lengo ya kukinga raia dhidi ya shambulizi ya M23 RDF. Ndivyo anaongeza Luteni Kanali Guillaume Ndjike. Hata hivyo, mitutu za wagaidi wa M23 zilifaulu kuwaumiza raia wawili na kushika msafara ama konvoi ya vikosi vya SADC. Mapambano yaliripotiwa kwenye barabara maeneo Karuba na Mushaki. Wakaaji wengi wa Mubambiro walishurutishwa kuyahama maskani yao sababu ya mapambano yale ya tujuza shirika la raia la Sake. Na kuhusu tu vita M23 RDF, mzani wa mpelelezi mmoja kwa niaba ya adui aliongozwa asubuhi kando na kambi ya wahami ya Lushagala na wakaaji wa moja wazaniwa wahami wenye hasira kali. Mpelelezi yule mzaniwa alikuwa kijana aliyeshituzwa akipiga picha position moja za jeshi ya Kongo, ndivyo yashuhudia duru nyingi kufanya kitendo hicho cha kujiamulia sheria kama na hicho, tunakuwa tukipoteza tayari taarifa nyingi kuhusu adui, taarifa ambazo zinapaswa saidia nchi. Ndivyo ndio maana ni fursa kwetu kualika raia kubaki kweli makini na kutumika bega kwa bega na jeshi tawala, ila hapana kujiamulia sheria. Mtu yule aliyeunguzwa angepashwa sambishwa na kusikilizwa, na hiyo ingesaidia nchi kupata taarifa muhimu kuhusu urejeo wa amani. Ndivyo alihuzunishwa Christian Kalamu, presidenti wa shirika la raia katika mkoa wa Karisimbi, aliyesambazwa na Actualite.cd.
Yambaleto.
Takriban asilimia 88 ya madini inayosambazwa nayo nchi ya Rwanda ulimwenguni inakuwa ikitokea na kuchimbwa nchini Kongo, ndivyo amefunua balozi wa Umoja wa Ulaya nchini DRC ambaye aliegemea maripoti zimoja za kipekee. Nicola Martinez alikuwa akijibu kwa swali za wenzetu wa redio ya Ujerumani Deutsche Welle kuhusu nukta mbalimbali za kisasa nchini DRC, mkiwemo hiyo ya migogoro kati ya DRC na Rwanda kuhusu vita M23 RDF. Kwa swali la kutaka kufahamu kuhusu maana ya mkataba wa madini ambayo Umoja wa Ulaya ulisaini nayo nchi ya Rwanda mnamo mwezi wa Februari iliyopita, balozi wa Umoja wa Ulaya nchini DRC alijibu kwamba mkataba ule unarejea ndani ya makubaliano ambayo tume hiyo inasaini nazo manchi kadhaa barani Afrika, Asia na hata maeneo ya Marekani ya Ulatino. Alifunua pia kwamba Umoja wa Ulaya ulishawahi kusaini mkataba kama na ule nayo nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mnamo mwezi wa Oktoba mwaka uliopita. Akiwa kada wa muungano Union Sacrée, mfanya siasa Alain Zenza ametamani kutoa mafasirio kuhusu sababu gani tu kumeonekana kwamba mawaziri waliorejeshwa ndani ya serikali nyipya wamepangwa kwa wizara tofauti na hizo walikuwa wakiongoza hapo mbeleni. Ni kwamba mabadiliko yale yamezaa maoni mengi miongoni mwa Wakongomani, wakitaja kwa mfano Jean-Pierre Bemba, Julien Paluku, Muhindo Nzangi ambao wameondoshwa kwa uongozi wa Wizara ya Ukingo, Viwanda na Elimu ya Juu wakipelekwa kwa Wizara ya Uchukuzi, Uchuuzi wa Nje na Maendeleo Vijijini. Mfanyasiasa Alain Zenza anadhani kwamba rais alipenda kupitia hatua hiyo wainue wizara hizo ambazo zilionekana kuzembea fuatini.
Chef de l'État njo mwenye na maservice za renseignement zote za nchi, anayua kila mtu gisi alitumika na anayua kila mtu objectif alimupatiaka. Kama unaona alireconduire mtu au alimupermite, manake alicomprendre que huyu mtu aliatteindre objectif yenye yeye alimutiaka en place. Nikiwaza kenye inafaa tuombe sasa kubali, certes population ilikuwa na besoin ya une batu wote bakuwe bamupya, mais nyie mlipata bahati ya kupita tena ba ministre, mujikaze cette fois-ci, mujibie ku attente ya population. Ndio tunye tunabaomba juu ya nini? Mkiwazi ile bahati mmepata ya kukuwa reconduit au ya kukuwa permuté, mutaipata tu samoya, mutakuwa sa bale baministre bena bo bakupata bahati à la dernière minute, kakitu kanazaliwa kushina yako na hakuna gisi tena chef de l'État atakusauver. Do bajikaze, bajikaze kubale benye bamekuwa.
Mbaleto.
Kama unapenda upata habari.